Unaenda unakwambia njoo tuongee huku nitakudhalilisha. Ndio nakwambia. Mimi nitakudhalilisha nakwambia.
Wewe dem vipi wewe bwana? Mambo gani ya kukutana mbele za watu tunadhalilishana?
Usiniambie mimi demu unajua wewe.
Nini unajua?
Sikiza mna nataka hela yangu.
Unajua? Hela gani? Hela gani? Wewe unadai mimi wacha mazoea.
Nataka hela yangu. Basi nikwambie.
Usinishike.
Nataka ni hela yangu.
Nimekwambia usinishike.
Nakwambia mimi nataka hela yangu.
Unanishika unajua babu. Wewe
Nikienda nikwambie huyu mimi jana ameniokoa afu hela yangu hajanipa. Mimi nataka hela yangu nakwambia.
wewe. Hebu
Nataka hela yangu.
Wewe kwani unamdai shilingi ngapi?
Jana mimi amenibeba, ameniambia atanipa 20,000 hapa 10,000 hapa hajanipa.
Mimi simjui, sikujui.
You are the one, usende mbali na mimi. You are the one, umenikaa moyoni.
Tumefika, shuka basi.
Twende.
Odi. Odi.
Karibu. Mambo. Za kazi.
Salama.
Wewe vipi?
Mleta sister ameelewa kishenzi.
Da, unaye? Wewe. Okido.
Alafu niache usiingilie mambo yangu.
Sasa ndo nini hivyo lakini kiasi unakatiza hizo pombe zako hizo bwana shuka. Twende basi palale. Mwache kaka twende kazini. Ah, huyu. Ndio maana saidia tumuingize hata ndani tu. Yaani mimi namwambiaga siku zote, yaani pombe zingine bwana naona sasa hivi unaanza kujizalilisha. Jamani.
Sister.
Inuka tuende ndani basi.
Tunaenda ndani na mpenzi wangu.
Mpenzi wako?
We? Alafu unavyoongea mimi utulie, kuna mambo mengine hayakuhusu. Baby, sikia, twende ndani, kuna vitu nataka nikakupe.
Yaani ukiwa siku hizi pombe na uga namzuia. Yaani naomba nisaidie kitu kimoja hapa. Yaani twende ndani yote hapo najua ndo atakubali. Tofauti nikimwambia nimpeleke peke yangu atakataa. Tusaidie basi.
Mpenzi wangu. Mpeleke ndani, mimi na au twende.
Tumuingize tu ndani hata sebuleni.
Ndani nakupenda.
Yeah. I love you, baby. Baby, come closer, listen to me. You know I love you. Tena kuwa mbali nawe sifikiri. I need you.
Imeita sana.
Mimi nimeita muda mrefu.
Halo.
Halo.
Niambie mdogo wangu.
Umeamkaje? Mambo yako ya jana hayo. Maana jana ilikuwa hatari sana.
Yeah?
Ah, jana ilikuwa shida ise.
Ah,
Sema dadangu nini? Sema upunguze pombe rafiki yangu. Upunguze pombe. Yaani upunguze pombe, yaani shida uliyoleta jana sio kitoto.
Wewe usiniambie.
Yaani nadhani yani nisingekuwa mimi jana ulikuwa unajizalilisha.
Nashukuru sana.
Sema safi tu, kama umeamka salama ni nzuri pia.
Asante, niko poa, ni kichwa tu. Nashukuru kwa msaada wako mdogo wangu.
Haya. Alafu
Pia sister, hela yangu jana mimi hujanilipa. Ukiachana na hivyo pia 10,000 yangu ulichukua tena, yani wewe.
hivi?
Sikia, nitakupigia simu, alafu hayo mambo yote tutayamaliza, sawa?
Sawa dada.
Shoga yangu. Na maana jana nilizingua sana.
Ah, mama wewe.
Ulikuwa unaongea na nani?
Hamna, ni mambo tu ya kazini.
Ni mambo yako ya kazini.
Yeah. Kuna mteja tu jana nimempeleka kwake lakini hakuwa sawa, ndo nikawa namjulia hali.
Oh. Kumbe siku hizi kazi yako unawajulia hali hadi wateja. Yaani wateja wako wale unawajulia hali. Kama walifika nyumbani salama, walikula, walilala, wameamka pia salama. Ndio jukumu lako la siku hizi.
Mke wangu, sio kwamba hivyo. Sawa. Kesi iliyopo ni kwamba tu mteja jana nimemfikisha kwake lakini hali aliyokuwa nayo hakuwa sawa. Hivyo tu ndo maana nikawa namjulia hali asubuhi hii. Mke wangu, shida iko wapi hapo?
Shida haipo. Kwa sababu siku hizi una majukumu mengi. Mpaka ya kuwajulia na wateja.
Lakini vile vile mama yangu,
Unaona kuko sawa? Hamna shida.
Vile vile pia hata nauli yangu mimi jana hakunilipa kulingana na hali aliyokuwa nayo, hata kuchukua hela nilishindwa.
Mbona una sababu sana?
Sio sababu, ndo ukweli uliopo. Nataka nikwambie kitu gani?
Ulimpeleka hakuwa sawa, ulimfikisha hajakupa nauli, sikuelewi.
Ah, sasa mama, kama nitakuwa nashindwa kuelewana vitu vidogo kama hivi tena nawe.
Ah.
Jamani.
Sawa. Nimekuelewa.
Kichwa, yani
Aya, na wewe ndo kulewa gani kule? Kule ndo kulewa gani? Au kwamba mwenzangu wewe ukiona pombe sasa hivi unachanganyikiwa kwa sababu hujawahi kuziona.
Ni kichwa kinauma, uchovu, njaa. Kiti naomba unisaidie tu chakula yani.
Chakula nashukuru sikumaliza nikuachia. Aya. Chakula ndo hiki hapa, mboga kaongeze sebuleni kule.
Keti.
Nini sasa?
Jamani, hata kama ni kuchokana. Yaani umekula ugali na umebakisha, umeshindwa tu hata kuchukua kipoti unaweka ugali kidogo na kimboga pembeni jamani.
Hivi wewe hujui sheria hili geto kwamba kupika ni mara hii mara moja tu? Aiwe muda mimi napika ulikuwa wapi? Uliona pombe ni kitu cha muhimu kuliko kula. Sikia nikwambie kitu gani ndio nimekuachia, mboga zipo sebuleni kule, utaenda ongeze ule. Kama hutaki acha. Tena ushukuru nilikuwa sina njaa sana, ningekuwa na njaa sana nikishamaliza nisikuachie. Kama unakula kula, hutaki acha, kanunue huko barabarani.
Aya basi mamangu, basi. Wewe mimi niambie jana ilikuwaje? Nimerudije yani?
Kwanza kubwa kuliko jana umeletwa na bodaboda. Bodaboda wetu, bodaboda wetu.
Yes, ndio huyo amenipigia hapa.
Aya. Yote na yote. Cha kwanza kumng'ang'ania mkaka watu ni nini?
Mama, wewe.
Yaani upo serious unamganda makelele mengi. Yaani just imagine kelele ulizopiga hapa. Sijui kwa mlikotoka ilikuwaje.
Wewe. Yaani mimi nimemng'ang'ania yule mtoto?
Umemng'ang'ania, umemganda, sio kumng'ang'ania tu unataka kulala naye. Na kelele nyingi, yani uko yaani majirani wote watu wote mshajua.
Acha bwana.
Alafu kitu kingine, shoga yangu. Ushukuru Mungu yule bodaboda ni bodaboda wetu wa siku zote na tunaheshimiana na anatujua. Ila wankwale bodaboda wengine wale na unawajua bodaboda wa pale bani na walivyo wakorofi. Yaani wewe leo ungekuwa ushabakwa, umeshafanywa kila kitu na umetupa huko mtaloni. Yaani mimi nilikuwa nakuokota tu hivi, singekupeleka wapi mimi wewe. Ndio kunishangaa.
Chafu.
Mambo.
Poa vipi?
Poa.
Niambie.
Basi na nini nilikuwa nataka tu tukaongee mara moja ndani. Tukaongee mara moja ndani alafu chapu tu unaondoka.
Nitakudanganya. Yaani hapo pikipiki hii ni uchukue hiyo tena haraka share.
Alafu ujue mimi unavyoniita sister sipendi. Sipendi kama nini? Sasa sikia. Kuna kitu kimoja hivi nilikuwa nataka tuongee. Unajua kuna vitu vingi nilikuwa nataka kuongea na wewe ndani, lakini kwa kuwa umekataa acha nikwambie hapa hapa.
Kitu gani sister? Mbona kama unashtua?
Au usiniite sister bana.
Ah, okay, sorry.
Sikia nikwambie kitu. Yaani sikia, unajua nani? Yaani unajua mwenzako katika mishemishe zangu saizi nataka niache kila kitu kwanza. Nataka niache yani mambo yote ulivyokuwa unanishauri vile. Nataka nikusikilize.
Ah, nani masuala ya pombe au?
Pombe kwa mara mwanaume huyu yule yule, nataka niache. Na naweza nikasema nimeacha, si mbona siku mbili tatu hujanitoa popote.
Sahihi, lakini itakuwa jambo zuri kama umeamua kufanya hivyo.
Sasa unajua ni kwa nini mpaka nimeamua kufanya hivyo? Yaani kwa ajili yako Elia, unajua nimetokea kukupenda sana. Alafu vile unavyonijali, yani naona kabisa nikiwa na wewe nitakuwa ni mtu mwenye bahati sana. Yaani unajua si wanawake bwana tunapenda furaha ile kurukaruka huku kule nini, ni kutafuta tu amani ya moyo. Lakini vile unavyonikea kila kitu naona napata, nahisi nikiwa mpenzi wako nitapata kila kitu kuhusiana na amani. Alafu kuhusu mambo haya ya maisha maisha tutasaidiana tu. Najua mishe zako bodaboda, ni wala hata usijali kwamba labda utanipa nini, itakuwaje, nitakula nini, hilo lisikuumize kichwa. Mi mambo yote nitaclear mimi.
Lakini inakuwa jambo la kushtua kidogo.
Sasa na wewe unashtuka, nilikuwa ni wewe mtoto mdogo au uelewi? Nini hapo usitokielewa? Nimekwambia nimetokea kukupenda, alafu sio bahati mbaya, sio ndo nimekuona mara ya kwanza. Vile tunavyoishi wewe mwenyewe vile unavyo.
Sawa. Mimi nadhani nitaliongea vizuri tukipata wakati wa kutulia, kwa sababu saizi naona bodaboda hii inanitenga. Bodaboda ya watu inatakiwa irudi.
Sikiliza nikwambie, mimi nataka navyoondoka hapa niwe na jibu moja. Kama naanza maisha mapya, yani kila kitu nikakiacha. Yani kila kitu naacha. Kwanza hadi kazi yenyewe nataka niache sasa hivi. Yani kwa ajili yako hiyo yote. Ile kazi najua unaniambiaga oh, sijui nibadilishe kazi, sijui nini. Yani nipo tayari kabisa.
Ndio maana nimekwambia tu hivyo, kwa saa hizi naona bodaboda hii inanitinga, ni pikipiki ya watu kama nilivyokuambia. Lakini sasa hilo swala mimi linazungumzika na litaenda kuisha na litakaa sawa. Sawa. Kwa hiyo mimi nadhani wewe baadaye.
Kwa hiyo hujasema unanipenda pia au ndo basi, yani baadaye nini?
Si nimekwambia swala litakaa sawa.
Na
Litakaa sawa venye wewe unataka litakaa hivyo hivyo.
aha. Aya, sawa.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Na pikipiki ya watu ndio irudi kule.
Kuhusu nini hela ya bodaboda?
Yeah.
Nakupa.
Fanya hivyo basi mimi niwaishe.
Sawa. Haitoshi?
Nadhani baadaye tutawasiliana vizuri tukutane kazini.
Nikitazama hii dunia, awepo mmoja kumchagua, basi chaguo langu ni wewe. Hata muwe wengi kwa hii dunia, tena wengi waniangalia, macho yangu unayemwona ni wewe. Nikuache kwa kipi? Pendezo la moyo wangu.
Safi.
Sio vizuri hivyo jamani. Mbona unakuwa unafanya mambo ya makusudi? Ipo huko.
Kwani wewe Kida, ili sasa hivi geti unachukua kama la kwako au shida ni nini?
Lakini sio,
Unaweza kaingiza mwanaume muda wowote saa yote. Je, mimi ningerudi usiku?
lakini jana mimi si nimekuona pale nikajua kabisa urudi. Kwani mimi sina akili au? Mimi sijapenda bwana.
Sawa.
Sijapenda hiyo tabia yako akia Mungu tena. Sio vizuri. Yaani unajua mambo mengine.
Wewe unaenda wapi? Naomba hela ya chumba. Alafu pia hela ya sabuni. Maanake haya mashuka tunafua kutumia sabuni. Na hiki chumba pia tunalipia kodi.
Sikiliza nikwambie kitu. Haya mambo tutaongea mimi na wewe, mwache mgeni wangu aende.
Tumalizane kabisa hapa hapa, akiondoka tuendelee na mambo mengine.
Eti haya mambo si ya kuongea mimi na wewe. Nakupa, mwache aende.
Yaani hapa hatoki mtu mpaka nipate hiyo hela.
Nayo.
Sijapenda Keti.
Haya yamepita, tuendelee na mengine.
Ha! Kwa hiyo hela umeichukua kweli?
Kwa hapo sabuni ulitegemea tutanunua nini? Alafu na wewe. Kwa hiyo utegemea pepo ni mchekecheke. Kama hela umetoa kwako utajua mwenyewe. Ndio ishakuwa kwangu tayari. Yaani kwa nini anyway, mimi unanikwazaga hapo tu. Tena niache.
Lakini ulitakiwa uniulize imekuwaje mpaka mnafikia huku.
Na kujua mapombe yako.
Sio mapombe. Mbona unakalili tu pombe tu jamani, kuna maisha baada ya pombe bwana. Wewe unajua yule nimetoka naye wapi mpaka nimefikia hii hatua. Yaani mimi unajua hichi kitendo kimenikwaza, yaani nimejisikia vibaya. Alafu mbele yake ungeacha aondoke ndo uniambie chochote.
Angua mtu wa maana ningekaa kimya, lakini wewe bodaboda yako umenikosa.
Alafu sitaki umuite bodaboda. Kwanzia sasa hizi naomba umuheshimu. Muite Elia, uwezi mkaa kimya. Sitaki umuite bodaboda. Unataka nimwambie sio nakupakia ndo ujue kwamba sasa hizi sitaki awe bodaboda.
Bodaboda hapo 100 huko barabarani. Sasa huyo mmoja tapanda mwingine.
Samahani Elia. Kama tulivyoongea kwenye simu ninavyokuita, sina jipya mwenzio. Yaani najua kabisa kiubinadamu hata nakuwa mimi kile kitu siwezi nikakipenda kabisa. Naomba unisamehe. Yaani msamehe shoga yangu, nisamehe na mimi pia. Elia. Ongea chochote na kuahidi haiwezi kujirudia tena. Yaani nitakuwa natengeneza mazingira kabisa, ama najitahidi nitafute hela guest tuwe tunalala huko.
In short ni kwamba sikupenda tu. Lakini achana nayo, ishapita.
Kwa hiyo umenisamehe?
Yeah, nikusamehe.
Yaani kwanza ujue nakupenda sana. Alafu kingine hata sijui nisemeje. Yaani
Okay, sawa, tuache kwanza hayo. Mimi unajua leo pikipiki langu leo iko service pale, lakini mimi leo siko poa kabisa.
imeharibika.
Ni tatizo dogo tuseme tu limenikuta siku mbaya.
Sawa. Sasa tutengeneze au una gharama kubwa?
Ni 15,000.
Elia bwana, 15,000 tu. Sijatembea na simu, nikiingia ndani na kuingizia kwenye simu. Sawa, chibabangu. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Bye.
Eh? Ah, wife. Upo huko?
Nipo za kazi.
Salama. Nimeweza kushinda.
Sawa.
Okay. Mimi ndo narudi hivi, ngoja nipumzike hapa.
Kwa ndo narudi saizi kazini. Hivi unajua kabisa saizi ratiba zako sizielewi.
Kabisa, yani umevuruga ratiba zote, mimi sizielewi. Kwa sababu ninachoelewa mimi, unaingia kazini usiku, unatoka unarudi asubuhi, asubuhi unalala saa mchana, mchana hiyo unalala mpaka jioni, jioni una mzigo unaingia kazini. Saa hizi unarudia mchana. Ina maana unapumzika saa ngapi? Eh?
Mke wangu. Kumbe hujui kabisa mimi nikirudi kama hivi nakuaga wapi?
Hivi ungekuwa umeniambia kama ukichelewa kurudi unakuwa wapi, mimi ningeendelea kukuuliza, ningeendelea kulalamika. Maana ningejua kabisa mtu wangu mimi akichelewa kurudi anakuwa sehemu fulani, nisingekuwa na muda hata wa kulalamika.
Okay, sawa basi mama. Mke wangu leo nilikuwa na service ya pikipiki. Ndio maana narudi muda huu.
Kwa usiku kucha uko kwenye hiyo service ya pikipiki. Eh? Mimi nimekuzoea unaingia kazini usiku, mchana unapumzika, usiku tu unaingia kazini. Kwa hiyo utokea jana ulikuwa service ya pikipiki mpaka saa hizi. Ah. Sawa. Mimi ni mgeni na pikipiki. Kwa hiyo vipi, nikuwekee maji ya kuoga au
Nishaoga mke wangu.
ushaoga?
Ah, sorry. Sihitaji kuoga, naomba nipumzike kwanza. Nadhani mengine nitaweka sawa nikiamka.
Ah. Haya.
Wewe si nimeshakupa hela yako.
Ndio mimi umenipa.
Sasa hela yako
Meneja, mbona 50,000 kwenye 150,000?
nini? Ngoja nikwambie kitu. Hiyo pesa niliyokupa ni huruma tu. Sikustahili mimi kukupatia hiyo pesa.
Meneja, lakini
Tulia wewe. Tena usitaki hata kunipandisha mashetani hapa. Usitaki hata kunipandisha mashetani, maana nitakuvuruga sasa hivi. Nimekukata hiyo hela kwa sababu ya ujinga ujinga wako.
meneja ndo kwenye
Nimekata hiyo hela, nimekata mshahara wako kwa sababu ya upumbavu wako. Hivi wewe mtu gani ambaye hujui kuheshimu kazi ya mtu? Eh? Yaani mtu gani ambaye hujui kuheshimu kazi ya mtu? Wewe kutwa unapokea tu malalamiko humu ndani, unagombana na wateja, unagombana na wateja, mnapigana na wateja, mara kuna muda mwingine kazini huji, unatoroka, yaani ueleweki eleweki, unabishana. Hivi wewe mteja kumjibu kauli mbaya wewe? Hivi hujui kama hii ni kazi ambayo inakupatia hata wewe hela? Eh? Kila siku mimi napokea malalamiko yako humu ndani, wewe ni kugombana na wateja, mnavunja chupa kule, mnavunja glass. Mimi vile vitu naviandikia, sio kama nakaa kimya kwa ajili ya ujinga ujinga, lakini nimekuheshimu tu, ndio maana nimekupatia hiyo pesa hata kidogo. Alafu bado unalalamika, ndogo ndogo, 50,000 ndogo hiyo. Ndogo hiyo 50,000. Alikwambia kufanya ujinga nani? Mbona hao wengine hawajalalamika? Wengine moja kuchukua hapo muondoka hawajalalamika. Huyu nami nimempa hajalalamika. Kwa nini wewe? Sasa sikiliza. Leo hii naongea na wewe for the last time na ninakupa last chance. Right, endapo kama nitaenda kupokea malalamiko mengine kwamba wewe unagombana na wateja humu ndani, siku hiyo hiyo nakufukuza kazi. Siku hiyo hiyo right on time nakufukuza kazi, kwa sababu mimi sipendi mtu ambaye anagombana na wateja wangu humu ndani.
nakuahidi meneja, nitabadilika. Yaani nitabadilika kuanzia leo.
Utajua wewe, nikija kupokea malalamiko yako na kufukuza kazi siku hiyo. Hebu ondoka. Sasa kanitia wengine waje hapa chap na tumalizane nao biashara.
Sawa.
Sawa. Alafu yule Asha yuko wapi yule Mnyaturu wa Singida?
Anasema naumwa.
Mume wangu simu inaita.
Eh?
Simu inaita.
Pokea mke wangu, wateja hao watakuwa.
Ah, sitaki mimi kupokea simu zako. Uje upokee mwenyewe.
Kwa nini sasa?
Ah, mimi sitaki simu za wateja wako.
Anapiga nani kwani?
Angelkidoti sijui.
Mke wangu.
Hey.
Nisaidie.
Ndio hadi utoke hivyo.
Nisaidie, nisaidie.
No mami, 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 no mami. We mpole, acha uingie tu kwa moyo wangu, umefunga vyote mpaka kinywa changu. Oh. Vile umenikaa mama, silali na kesha na kuombea tu kwa Mungu wetu sije kugombana, wao wadanganye, siwezi.
Kudanganya, nimeshaumizwa wakanitukana, na waambie wakadange, wao wakadange. Love, you're my love, mbona sina cha kufanya hapa, kichwa kimekwama. Pombe kula bangi natukana, mpaka we ukanikanya, hasa nimekuwa bwana. Eh, baby, just show me what do you mean. Come closer, give me love to infinity. Come closer, now you love me no remit.
Tumbo kama duka, yaani ukipita kuanzia chini mpaka juu, unyama ni mwingi.
Yeah. Baby, come closer, baby, just show me what do you mean. Come closer, give me love to infinity. Come closer, love me no remit.
Eh, naona.
Minataka unibebe mguu kwa mguu, na pweza na kula mapacha unilete wewe, pengine mintafanya unione mwoga kungulu, naogopa wasije kubeba unipote yeah.
Shingapi mchumba wetu? Kwa bei yako.
Navyopataga mapenzi mbona wanafosi sana tujiposti, hakuna picha ya kujenzi.
Yaani usiniambie mabei ya ajabu. 15.
Oh no, no. Pamoja na enjoy love, siko hoi, dawa we mwenyewe unazo, hawanihoi hawanihoi kwako yeah. Pamoja na enjoy love, siko hoi, dawa we mwenyewe unazo, hawanihoi hawanihoi kwako yeah.
Nikulipe kawaida kama kawaida kwenye simu au kesh?
Yeah.
Ah, naweza nikalipa kwa lipa namba.
Baby, just show me what do you mean.
Eh, uko fulu.
Come closer, give me love to infinity.
Eh,
Come closer, love me no remit.
Kwa asanteni sana. Karibuni sana.
shemeji yako huyu baba.
Baby, give me love to infinity. Come closer, love me no remit.
Waja baba yangu. Ah, fresh.
Yeah, I love you, baby.
Baby, come closer and listen to me. You know I love you. Tena kuwa mbali nawe sifikiri. I need you. You look so beautiful, my darling. I never seen before like you. Nakupenda siwezi enda mbali. I believe in you. Ni kama upepo ufate bendera. I love you. Nakupenda. I love you. Nakupenda. I love you. Nakupenda. I love you. Nakupenda. I love you. I love you. I love you. I love you. Wapo walikuwepo wakaenda. I wanna be your defender, baby. I love from January to December. You're the one. Usiende mbali na mimi. You're the one. Umenikaa moyoni. You're the one. Usiende mbali na mimi. You're the one. Umenikaa moyoni. You're the one. Usiende mbali na mimi. You're the one. Umenikaa moyoni.
On Talent Music.
Jamani.
Yaani wewe mambo yako tena, naomba simu nimpigie. Mwenzako si nimesahau ile simu pale.
Kwa?
Kweli.
Uone hata sikuwezi. Kwa mapenzi yenu yamefikia hadi kwenye simu.
Nini?
Yaani unamwachia simu.
Ah, yaani usichokijua mdogo wangu kule kuna kuelekea ni mme kabisa. Naomba simu bwana.
Shika shika. Mtani usu.
Na ya kuska kwa kutulia.
Maana nikikushauri wewe. Nitachoka.
Ah.
Kazi nyingine tofauti na hiyo.
Hello? Eh, babe, naongea na mimi Kido. Samahani, jana navo nani hapo niliacha simu yako kwenye koti. Simu yangu kwenye koti lako, sijui uliiona. Naomba uniletee basi babangu. Haya, poa. Sawa.
Wewe nini?
Nakuja toka cha umbea.
Sikuwezi.
Jamani. Daddy. Oh,
Oh. Mambo vipi?
Poa.
Kwanza umenikera, nipiga simu muda mrefu afu hujapokea. Shida nini?
Simu niliacha sasa.
Sasa leo inakuwaje mwanangu?
Nisamehe.
Afu siku hizi umekuwa adimu kishenzi au ndo kuna wengine wanaowahi?
Nisamehe. Kuhusu leo niko free na kusikiliza wewe.
Sasa hivi kuna issue moja nitakufanya. Baadaye nitakushtua.
Shaanza, yani hapo ndo basi. Kishaanzaga ratiba zako za baadaye.
Kazi kwanza mama, hivi vitu vingine baadaye.
Sehemu gani sasa?
Ile ile tu wewe nita tena kuja nikuachie na huko. Unajua.
Hapo ndo ninapokupendaga mimi, yani hapo unanimaliza kabisa.
Shilingi ngapi nakutosha na
Acha hiyo.
ile inakutosha. Yaani mimi baadaye ukiona tu koli yangu pale pale tunapokutana au vipi?
Bye. Usikie salama. Bebe, mambo.
Poa. Poa.
Asante. Elia. Eli, Elia. Njoo nikwambie unisikilize. Hapo shalia. Yaani ukisikia siku mbaya afu asubuhi leo
Nini tena?
kilichonikuta.
Au ndo umeitwa huko nje tu ukashangae gari? Usipewe hata 100, upigishwe na story tu.
Yaani wewe ujiulize nimekuja na simu na nilitoka sina simu.
Niseme imekuwaje?
Hela nimepata na kufumaniwa juu. Yaani hapa nimepoa.
Yaani vizuri. Umefumaniwa na nani?
Ina maana ujiulize kama nilitoka sina simu sasa nimerudi na simu.
Yaani kwamba sijaelewa kwamba anapofika yule bosi, unajua bosi na huyo bodaboda. Yaani bosi kakutana na bodaboda au yaani imekuwaje? Yaani hapo sijaelewa.
Sikia nikwambie. Napokea tu ile hela, nageuza kichwa mama. Eli huyu hapa.
Yaani umenishtua. Yaani nikafikiria ni umekuta upo na huyo Eli. Yaani Eli bodaboda huyo ndo kuumiza kichwa hivyo.
Sikiza nikwambie Keti. Yaani unavyokuambia mwenzako nimependa, uwaga unaelewa. Hivi unajua maana ya kupenda wewe?
Kama una story nyingine, naomba uinuke ukapike, maana leo zamu yako. Na leo unajua ni weekend, kazini mapema.
Kupika nitapika, lakini mwenzako tuangalie namna ya tuangalie namna tunaweza nikampigia huko hata nikajifanya kama uliniagiza kuna mzigo nikupokelee ili tutengeneze, nisaidie.
Jamani.
Akia Mungu tena.
Yaani sikia ngombe kitu dadangu. Kwani yaani unashindwa kudili na wanaume wenye hela, unahangaika na bodaboda. Yaani bodaboda kwa hela yako upande.
Basi. Nimeshasema Basi.
Kapike. Kasirika, nuna, utajua mwenyewe ila kapike. Eti malaya kapenda. Jamani, huu mwaka nitaona mengi. Oh, sina moyo wa kupenda, sina moyo wa kupenda. Sasa hivi hapa makelele mengi. Kapike. Tena usiniambie masuala ya heli. Ongea masuala ya mabwana wengine tu.
Mwanamke wako anapiga.
Karibu.
Za saizi.
Karibu, salamu. Karibu.
Asante.
Vipi dada? Karibu.
Yaani sitaki kuamini kama wewe ndio chanzo cha kutokuwa na amani kwenye familia yangu.
Makubwa.
Yaani sitaki kuamini kabisa. Ni hivi dada, naomba uachane na mume wangu. Yaani umwache kabisa, yaani utuache. Kwa sababu simu zako za kichokozi naziona, meseji zako zisizokuwa na maana naziona. Sijui unanielewa? Sijataka kutafuta kwenye simu, ila nimetaka nije nipaone hadi unapokaa ili nikuone kabisa.
Shoga yangu mbona kelele?
Yaani unafikia tena naelewa. Tangia amefika hapa anaongea simuelewi chochote. Labda shughuli. Yaani
Shida nini?
We dada, utanielewa tu kwa sababu mguu ulikuwa sio wako. Atakuelekeza mwenzako nikishaondoka. Ila sitaki muifuatilie ndoa yangu. Mniachie amani yangu. Yule ni mume wangu. Najua nilipotoka naye. Nyie mtuache kama tulivyo. Hivyo tu dada, nadhani utakuwa unaelewa nani namuongelea.
Kwa hiyo shoga yangu sitaki kuamini kwamba huyu hapa huyu ndio mke wa Eli.
ndo hivyo kituko hiki jamani.
Sasa we dada, shoga yangu hivyo ukikaa ukimwangalia udada vizuri, ukimpandisha, ukimzumu vizuri, alafu mzingatie, unaona anaendana kuwa kama mke huyu. Mimi naona anaendana kuwa kabisa kama dada wa kazi. Alafu unajua yeye alituambia kwamba kwake anaishi na dada wa kazi. Au ndio huyu?
Nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Mwanaume anatakiwa, yaani wewe utakiwa anze kumkanya mumeo kule kwako ndo uje kuongea na mimi. Yaani yule ndo utakiwa ongee naye, sio hapa. Yaani hapa naweza nikakupiga nikakuvuruga na hauna cha kunifanya.
Kwanza tena yaani tena ongea kwa sauti maana naona atakuwa hata hakusikii vizuri. Alafu sikia ngombe kitu madam. Wewe inaonekana mwanaume wako ushashindwa kumtunza na ulivyoshindwa kumtunza amepata sehemu ambayo anatunzwa. Ndo hapa sasa. Mke.
We dada umeolewa?
Hi? Niolewe? Kwani uliolewa analipuga mshahara mwisho wa mwaka?
Sikia nikwambie kitu. Kazana kula. Yaani kazana kula unenepe. Mtu mwenyewe mwembamba alafu mfupi. Yaani wenzako wanakuwaga wembamba alafu warefu.
Jamani.
Yaani wewe mwembamba alafu mfupi kinatokea nini?
Yaani huo kituko kabisa ni kituko jamani.
Sikete kafata nyama.
Duniani kuna watu.
Maana hauelewi nini mimi ninachokiongea. Sasa iko hivi, nyie si ni mashangazi? Basi endeleeni kuwa walezi wa wana.
Subiri nikwambie kitu.
Na wewe shoga yangu.
Kitu
Na shoga yangu umeharibu nini kwa Eli huko mpaka ameanza kubadilika kwa mke wake?
Sikiza nikwambie saizi Elia nimemweka hapa. Yaani hafurukuti aongee, yuko hapa. Si unanielewa dada?
Na venye wewe naye sitaki ushauri na mimi niende.
Kucha. Yaani wewe shoga yangu ninachokupendea kitu kimoja tu. Ukinikutana gombana unaingilia ugomvi, tunalianzisha, tukilimaliza sasa ndio unaanza kuniuliza, "Eh, shoga yangu ulifanya nini pale?" Nikikuelezea niliabolonga unakimbia. Ama hapa shoga naye.
Mwanangu, sio siri. Yaani haya mambo anayokuambia sikutanii kabisa kabisa, hichi kitu kiko real kama nilivyokuambia. Yule sio mhudumu. Yaani toka siku namleta mimi nilijua kabisa hili ni tatizo. Kanitia hasara nyingi. Amepigana sana na wateja humu ndani. Anawajibu vibaya wateja humu ndani. Mimi kiukweli nimeona kile kitu kimeniuzi sana. Kimeniuzi mpaka ndio kipindi nimeona kabisa ni bora nimtoe hapa kazi. Hivi sasa ninavyoongea namtafuta, nikamstopishe kazi, arudi anakoenda, aende anako.
Sikia sasa bro, huko unakofika unafika mbali sana.
Wewe
Ujue yule pale kwanza nilikomtoa, kitu cha kwanza nasikia saizi amekuwa ni mlevi. Alafu ni mara ya kwanza kunywa pombe yule.
ni mlevi sana. Ni mlevi, sio yani mlevi aliyekubuu mbaya zaidi akilewa anaanza kugombana na watu.
Sasa brother, hapo ni kukaa naye kwanza uongee naye.
Wewe wale wahudumu wenzia nikaa nao sana. Wamuelekeza vitu vingi sana. Lakini bado ni mbishi, yani ni mtu fulani ambaye hapendi kuelekezwa. Wewe nitafutie wahudumu wanaoeleweka, mimi nakulipa pesa. Mhudumu ambaye anaelewa, anaheshimu kazi, anajali kazi. Mhudumu anapigana na watu. Mhudumu anabaki kama bounce, kama ndonga. Yaani muda wote anaanza vurugu tu, maugomvi maugomvi. Wewe nitafutie wahudumu ambao wanaeleweka. Sitakiwi ni wahudumu ambao ni shida shida, tunabaki tunagombana gombana humu ndani, anapiga piga wateja, wateja anapungua ndani, anaondoka, anawajibu vibaya, anarusha rusha vyupa. Mwisho wa siku mimi wateja wote wanaondoka humu ndani. Naanza kupata hasara hapa. Niletea wahudumu wanaoeleweka, mimi nakupa pesa nzuri. Yule namfukuza kazi leo, habaki kwenye ibara. Wewe kama unamuonea huruma, muone huruma, mpeleke kwenye baa nyingine, lakini sio baa yangu.
Hapo amesha mzee.
Unajua nini? Moyo wenye kuchoka hautoi jasho, ila unatoa maamuzi.
Nimeona kutafuta.
Mimi nipo huku toka asubuhi.
Sikia. Nimekuja hapa kwa jambo moja. Kuanzia saa hizi sitaki nikuone. Kwa kuanzia saa hizi fanya mambo yako, kila kitu chako, ondoa, chukua nguo zako, si vitu vyako, ondoka kwenye ofisi yangu.
Subiri kwanza meneja, mimi nimekosea.
Nimesema ondoka. Wewe nani mtu ambaye sio mwelewa? Kutwa kila siku napokea malalamiko yako, unagombana na wateja humu ndani. Eh? Sitaki nikuone.
Mimi meneja, mimi
Embo, sipendi kubishana wewe.
Sipendi mimi kubishana na wewe. Mimi fanya mambo yako, kama nakunywa kunywa, chukua vitu vyako, chukua nguo zako, ondoka. Mimi sipendi kubishana na wewe. Hii ni ofisi yangu, usinitie upumbavu. Vipi wewe? Unataka kunipanda kichwani hapa? Ona kama hivi umeshajihimu kunywa hapa. Wenzako muda wa kazi hawajafika bado, muda wa kazi bado. Wewe upo hapo unaenda kulewa. Nadhani toka jana unawaka nalewa lewa tu. Wewe natoka. Nikirudi baadaye sitaki nikuone. Ondoka. Sitaki kabisa nikuone.
Naomba unisamehe.
Kusema kitu gani ungekuwa nataka nikusemee? Nishakupa last chance. Ina maana ungekuwa na akili zako timamu basi ungeitumia last chance vizuri. Ungeheshimu kazi. Ondoka. Yaani hichi kitu sitaki hata nikuone.
Meneja, naomba nafasi ya mwisho. Meneja.
Ya we.
Hatima yangu iko wapi? Maana siishi kulia, kifungo kimeacha shati, ah, naumia. Thamani yangu iko wapi? Maana sioni na papasia, mwili wangu yani dhoofu, manyanyaso ninayoyapitia. Kuna muda natamani malaika wa mbinguni aje anichukue, maana wezi shida siziwezi. Ah.
Yeah. I love you baby. Mke wangu, ukiona mwanaume anaomba msamaha, basi ujue amekubali na amekiri kosa. Si leo hii mume wako niko hapa tena, niko chini ya miguu yako, nikikuomba nafasi nyingine, pia nikikuahidi kwamba haitojirudia tena. Naomba unisamehe mke wangu, please.
Nakupenda siwezi enda mbali. I believe in you, ni kama upepo ufate bendera.
Nakuletea.
I love you.
Nakupenda.
Napenda jamani.
Mungu wako saizi yako sijaisahau.
Asante.
Kwa tena angalia mimi nadhani tukipata nafasi tutatoka.
Ai. Jamani, unajua nakupenda sana.
Najua mke wangu
Sasa usirudie tena yale makosa.
kamwe haiji kujirudia.
Kweli.
Sure.
Apia.
Wallahi.
Sawa mama. Nikupikie nini?
Leo hatupiki.
Kwa nini?
Hii zawadi niliokuletea kavae, upendeze, afu mimi nitakufurahisha.
Hakika wewe ni mume bora sana kwangu.
Kupenda, I love you. Kupenda, I love you. Kupenda, I love you. Kupenda, I love you. I love you. I love you. I love you.
Ah, njoo basi hapa nyumbani mara moja, kuna nani kidogo uondoke naye hapa. Hapana, sitaki mabodaboda wengine kwa sababu mambo mengi, ndio maana nimekuita wewe mdogo wangu hapa. Unajua watu wanapenda kuchola chola.
Basi sawa, haina shida basi. Mimi ndo natoka maskani hapa niangalie hapo jioni chap chap. Nakuja sasa hivi.
Unaenda wapi mchana wote huu?
Chapu blaza, nakuja hapo.
Na unaenda wapi?
Ah, mke wangu. Ni kazi zangu kila siku.
Una uhakika?
Sasa mimi nimeanza kutania lini? Niko serious.
Wewe ni mteja tu hapa na emergency, ndio maana naenda kufanikisha jambo lake. Kwa hiyo chap tu unarudi.
Lakini kazi zako wewe si ni za usiku?
Mama. Mimi mwanaume napambana muda wowote kwa ajili yako, sawa? Afu hili ni swala dakika moja, naenda chap narudi. Afu leo mama, nina njaa. So, nataka uniandalie chakula nile, afu nile tena.
Aya, uwahi kurudi chakula kisije kikaungulia. Aya.
I love you. I love you. I love you.
Vipi mdogo? Kidogo basi pale kwa mdogo wangu. Vipi kuna tatizo?
Sasa acha nicheke kwanza kwa
Nimeita bodaboda. Shangaa mmeangaliana tu, mwisho wa siku anaondoka, sielewi.
Mimi sijui. Hata simfahamu. Umemwita bodaboda
Hapana, mimi mdogo wangu namtumia kila siku, nashangaa leo imekuwa mbona imekuwa ghafla.
tena, hata usijali. Yaani unajua mimi hivi nyumbani pale si ni hapa tu napita hapa hivi. Sio mbali, natembea tu.
Issue umecheleweshwa.
Sawa, mimi natembea usijali. Nyie naambia kitu, mapenzi yanaumiza sana. Yaani mapenzi yanauma kiasi kwamba mtu unaweza hata ukajua afu usielewe chochote kama wewe umejua.
Kwani mara zote wanakujaga hapa?
Hapana.
Eh?
Huyu dada leo amelewa sana, na sio kawaida yake. Inabidi umchukue umpeleke nyumbani kwake.
Tatizo mtu ambaye nimemkabidhi bodaboda mpaka sasa hivi hajarudi. Na ndo amenifanya nimekaa mpaka sasa hivi hapa.
Sio kawaida yake kulewa, lakini hajailewa hivi.
Nyie sikilizeni.
Unahisi
Sikilizeni niwaambie kitu. Mahusiano ni maisha. Mtu unajiingiza kwenye mahusiano ili mradi tu kwenye moja na mbili unawekeza maisha, alafu kuna mtu anakuja yale maisha anayachezea chezea tu. Inaniuma sana. Naumia.
mtu nilokuwa namsubiria huyo. Mbona umechelewa sana?
Harakati tu fanya mambo. Mwenyewe si unaelewa mambo yetu.
Hapo nyumbani nimekaa muda mrefu hapa.
Naelewa. Sema ndio hivyo, mambo yako mengi kidogo.
Ah, sio tatizo.
Sema fresh tu kwa
Na ndio maana nakukubali mwanangu.
fresh.
Au hamna shida.
Nikwambie kitu Elia. Haya yote unaona mimi nayafanya kwa sababu ya upendo wangu juu yako. Nahangaika ni mradi mimi nikidhi mahitaji yako. Elia, nakupenda, naomba unisamehe. Nisamehe mpenzi wangu na kuahidi sitorudia tena. Hii ni mara ya mwisho. Nisamehe Elia. Elia. Mapenzi yanauma sana mdogo wangu. Naumia. Wewe ni mwanaume wangu.
Sasa acha kulia.
Amenifumania
Mwendo wapi nikupeleke? Inuka, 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 inuka.
Mimi mapenzi yataniua, ni heri nife tu. Kama kupenda nikufa basi nife, ieleweke mimi ni mpumbavu, nimekufa kwa sababu ya mapenzi.
Sawa sawa sawa. Ah, njoo. Panda basi.
Iandikwe, panda. Mdada mmoja amekufa kwa sababu ya mwanaume mpuzi.
Sawa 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 sawa.
Basi panda kwenye pikipiki.
Ah, panda panda.
Ah, naombeni bia zangu. Nataka mnipeleke nyumbani bila bia, naombeni bia zangu.
Nakupatia, panda kwanza.
Panda panda panda. Ndugu yangu.
Wewe hapa utoboe mwanangu.
Ah, wewe ushaanza kukanyagwa muda wote. Unadhani unatokea wapi hapa?
Sawa, wewe tuone. Zunge.
Ila Elia, unajua kuna swala moja ili muda fulani hivi muda ule unanipa pikipiki ulinistaajabisha kidogo.
Achana na maswala mwanangu.
Ah, lazima tuongee, mimi naye ni familia ndugu yangu. Yule bi mkubwa mara anakupenda, mara nini? Shida kubwa ni nini?
Wewe unajua sisi ni wanaume mzee.
Umeanza.
Sawa? Huyo bi mkubwa unayemuita wewe huyo.
Eh.
Mimi nilikuwa natoka naye.
Eh?
Nilikuwa natoka naye.
Sasa imekuwaje umemwacha kama alivyo vile? Maana amepata shida pale mpaka naamua kumchukua kumpeleka nyumbani kwake kule. Ni kwa mbinde sana rafiki yangu.
Yule demu mwanangu mimi nimemfumania. Si nikuja kwa zima pikipiki muda ule?
Ehe.
Lazima pikipiki muda ule nikamwambia kuna mwanangu naenda kumalizia kipindi cha
Kipindi chake sasa.
Kumbe nakoenda mwanangu ndo naenda kumtoa yule demu.
Ah, acha wewe. Yaani kuniambia umemfuma kwa muuni. Yaani muuni anayekupigia
Naenda kumtoa, kashamaliza kazi yake. Unaelewa? Lakini kwangu haikuwa noma sana. Yule demu mimi simuelewi wala nini.
Maana yake uchukua unafuata pale ni pesa sasa, sina maana yake.
Ukiachana kufuata pesa mademu nao toka nao baa mzee.
Au
Sasa mimi ninachoona kicho ni kela ni kwamba anaweza kaniletea malazi nyumbani, alafu mimi mke wangu nampenda mwanangu, wewe mwenyewe unaelewa.
nakuelewa. Sema unachosema ni kweli rafiki yangu. Kama unaweza kuachana naye mazima, achana naye mazima. Wewe umecheza mara mbili.
Au mimi ndo nishapiga chini, unafikiri kuna mguu unarudi nyuma pale?
Ehe.
Wewe unanielewa maamuzi yangu waga na msimamo sana.
Kama umeamua kufanya hivyo basi ni jambo zuri sana.
Lakini si nimekuomba uje peke yako. Kuna mazungumzo baina yetu mimi na wewe tuongee. Imekuwaje?
Mke wangu yeye ana ratiba zake nyingine. Lakini nimeamua tu kupitia nikusikilize chapo afu nimpeleke kwenye mambo yake.
Elia, jamani. Mpaka nimekuomba uje peke yako, ina maana ni maongezi yalikuwa ni watu wawili tu. Sasa unavokuja na mke wako unamaanisha nini yani?
Nadhani kwanza inabidi utambue kwamba mimi na huyu mwanamke ni mwili mmoja, ndio maana anaitwa mke wangu. Hivyo hivyo utakachoniambia saa hizi hapa hata asingekuwepo mimi ningeenda kumwambia. Sawa? Kwa hiyo sio kitu kibaya kwamba yeye atasikia naye mwenyewe hapa hapa, hamna shida. Mke wangu njoo. Kwenda navyokaa mbali unahisi kama bado unajiogopa. Huyu hapa. Wewe ongea, kuwa huru.
Haya, sawa. Mimi nilikuwa na shida na nilikuwa nataka nikwambie kuna vitu viwili havizidi viwili au kimoja hata vitatu. Cha kwanza kabisa mimi nimefukuzwa kazi. Na kama unavyojua mimi sina msaada mwingine wowote zaidi yako wewe. Nadhani kila kitu nilishakusimulia kuhusu mimi nilikotoka, kwa hiyo haina haja tena. Kwa hiyo ninachotaka kukuambia kwamba kama mimi sina kazi, na maana mimi saizi narudi kuwa chini yako wewe. Na hiyo ndo ya kwanza.
Lakini pia la pili, hapa nilipo mimi nimepima, nimeambiwa mimi ni mjamzito na hii mimba ni yako. Kwa kuwa umesema niongee mbele ya mke wako, ndio iko hivyo.
Sawa, umeongea nimekusikia. Lakini vile vile najua hata wewe mwenyewe unajua kwamba mimi mwenyewe unaweza ukaniona ni mpumbavu sana endapo nikakubali hiyo mimba ni yangu. Sawa? Kwa sababu wewe mwenyewe ni shahidi, wewe mwenyewe pia unajua kwamba mimi nimekupeleka kwa wanaume mbali mbali tofauti tofauti. Mimi mwenyewe na hii bodaboda yangu. Sawa? Na inakuwa ni ajabu leo uje uniambie mimi mimba ni yangu. Ni kitu kinachochekesha sana. Sawa? Lakini vile vile mimi na mke wangu mambo yetu yamekaa sawa. Najua nimemkosea, nimetambua makosa yangu, nimemwomba msamaha, kanisamee. Kwa hiyo sisi tuko kwenye penzi jipya. Sawa. Sitaki chokochoko, sitaki mtu yoyote kutoka sehemu yoyote aje kuniharibia mahusiano yangu mimi na mke wangu. Huenda mimi cha kukusaidia wewe, naomba niendelee kubaki kuwa bodaboda wako, na utakapokuwa umekaa chini umefikiria vizuri na umepata jibu ni nani baba wa hiyo mimba, utanipigia simu nikupeleke. Sina msaada mwingine zaidi ya huo.
Lakini Elia, mimi ni mama naelewa baba ni nani. Mpaka nimekuchagua wewe, wewe ndo mwenye hii mimba.
Mimi nashukuru kwa kuniteua mimi niwe ndo mwenye hiyo mimba kati ya hao wanaume wako wote. Lakini mimi sijiamini hilo na siwezi. Naomba ufanye hivyo tu. Ukipata baba sahihi wa hiyo mimba unipigie simu nikupeleke.
Elia, wewe Elia, unajua Elia haupo serious kabisa wewe.
Don't touch it on the beat.
Naota ama jamani, kama niko usingizini mtu animwagie hata maji niamke. Nitakuwa mgeni wa nani sasa? No, Mungu, nilipokosea naomba unisamehe. Mbona kama adhabu inanielemea, adhabu kubwa mno. Elia leo anakuja na mke wake, amesahau tulikotoka.
Japo moyo hauna subira, basi nijifunze kuishi bila we. Yani umoyo hauna fadhila, kumbe nilipokupa ukautoa.
Kwa hiyo baba, huu mdudu sasa wanaita mkonge wenyewe.
Ndio.
Huu ndo mpaka, sawa?
Okay.
Ukitoka hapa sasa, uangaliage, maana sio kaingia huko tena ikaonekana. Ukitoka hapa unapandisha, uniangalie, simama hapo sasa wewe. Mimi ndo nakuonyesha. Sasa we angalia, mwisho ni hapa. Ehe, ukinyosha hapa sasa unaenda moja kwa moja kutokezea njiani kule. Unizingatie. Alafu sasa bado ya huku. Sasa baada ya pale, ngoja sasa nikuonyeshe kauku. Aka kakuanzia hapa kwenda hivi tukatoboe kule. Sasa mpaka hapo mimi nimemaliza. Kazi kwako Dr. Sankucharua majani, kata majani.
Haya, zungumza, zungumza, zungumza.
Kashamba umekaona kako super kabisa. Hapa yani uhangaiki kulima, unapanda kwa moja kwa moja. Kwa hiyo sasa kilichobaki mzee ni kukata majani. Dr. vipi mtu mkubwa. Alafu saizi mwisho wa mwezi ka account kananona kidogo. Like, kajua kakali sasa hivi mara kuzunguka tayari hapa. Nikashushie.
Kwa hiyo umekaukiwa tuseme.
Maji bwana wewe.
Ndio. Kwa hiyo unataka nikupe malipo ya shamba au nikupe
Kabisa, yani hapo moja kwa moja, yani wewe.
malipo ya shamba ni ngumu, labda tukaandikishane.
Nitasumbua leo, weka tu vitu hapo.
Mpaka tukaandikishane.
Sasa kuandikishana nini ndugu yangu wakati shamba hili hapa? Eh? Bwana kama mmeshindwa mimi nitatafuta wateja wengine.
Wewe sema labda nikupe posho.
Oho. Basi sasa hayo ndio mambo hayo sasa.
So hebu huu unanyosha maelezo.
Mambo ya posho hapo sasa Kidogo sasa hivi na mimi nikavimbe kijiweni pale.
Eh, Ndio.
Wao wananidharau siku zote, navaa manguo ya ovyo eti oh sina hela. Hela kumbe.
Hii nahisi itakutosha kwenye posho kidogo.
Sasa nani sasa hapo ungefanya hivi kwa sababu hii najua hapo tayari hapa tutachukua ka usafiri na mimi nitakulipia tena na wewe ongeza kidogo, yani hapo ukiongeza hapo ukiongeza hii hapa bado hii hapa mimi nitaenda kukununulia kasupu pale.
Sasa mbona? Posho
Tunanunua na kasupu leo, kuna kanyama ka ng'ombe.
kanyamba tena.
Tumaziwa leo kidogo.
Wamesimama hapa kaka.
Yuko wapi? Yaani mume wako anafanya kama vile ameoa familia yetu sisi. Haya mashamba ni ya baba yangu mimi. Kweli mimi siwezi kuelewa.
Walikuwa wamesimama hapa.
Mimi dada yangu siwezi kuelewa. Yule mwanaume wako hajaoa familia yetu sisi. Haya mashamba haya unayoona, umeona kuanzia kule, angaliaga, umeona kule mpaka huko.
Ndio.
Huko ni kwa wazazi wetu sisi, ni kwa baba na mama yangu mimi. Anapochukua mashamba auze, maana yake yeye ni mtoto wa familia. Nauliza, mimi mume wako hanijui. Mume wako nitamupasua, nitamupasua. Twende, ongoza njia. Twende bwana, nitaanza na wewe mwenyewe.
Huko klabuni.
Twende. Anauza mashamba baba yangu mimi. Mashamba baba yangu mimi. Ujinga sitaki mimi. Twende. Nasubiri. Tanguliaga huku si ndo kwako. Tanguliaga dada yangu. Wewe nawe umekaa unanenepeana mno, umetembea unatembea kama sijui.
Sasa ndo unipokee mimi, kwani mimi ndo nilie huku?
Huyu ni mume wako wewe. Huku hayupo. Huku atakuwa ndani, itaga ndani.
Wewe baba Tuntufye.
Uje huku na kuita mimi shemeji yako. Uje shamba la baba yangu mimi. Uje huku.
Hayupo.
Hayupo, ameenda wapi?
Twende tukamtafute huko.
Umemwangalia vizuri?
Jamani kaka hayupo.
Sasa usinifokee wakati wewe na mume wako ndio mmeuza shamba la baba yangu mimi. Kaa hapo nikamfuate. Unakuwa mbishi wakati mmeuza.
Ah, tunaenda wote.
Kaa chini bwana. Nitakubamiza na wewe. Kaa chini. Nimesema nisubiri hapo. Sasa utoke. Nisubiri. Wewe nisubiri. Wewe nisubiri hapo. Nisubiri mimi. Mimi ndo atanijua. Yes, mwenda wazimu amechanganyikiwa. Amechanganyikiwa yeye.
Eti mama ajaje hapa? Yaani akili za hii mbwa hii, yani jamani kuna watu wengine wanaolewa lakini sisi sijui tunatunguaga sijui watu wapi.
Jamani, nawaambia hivi.
Ndio mzee.
Hapa tunamwaga kile. Wewe muuzaji, naomba hiyo kama maji hiyo ije. Tunajaza, unaagiza baba kile unachopenda wewe.
Nataka ulete pombe.
Fungua. Sasa wewe ni mambo unakojoa. Sio kanywa nyingi hapo ukakojoa jioni. Jana nimekuta magodoro umeanika pale mshenzi mmoja wewe.
Mbona kama bado hamjachangamka? Hebu ongezeni pombe bwana.
Pombe zinakuja. Sawa.
Zinakuja.
Baba, wewe piga vyombo.
Hatuoni pombe, hatuoni glasi hapa.
Leo niko na bibi yako.
Napiga maji hapa.
Nampiga na kabusu.
Bibi yako alafu unakunywa mwenyewe.
Wewe.
Bwana unajua wewe umekuja mjini, kijijini hapa.
Ila mimi
Nilijua. Hey, nilijua. Si shamba la baba yangu. Baba yangu. Si shamba umetuoa familia.
Sisi umetoa familia. Jamani kwema, twende. Twende tuongee mimi na wewe tuongee nje, sitaki nikuharibie.
Wewe ngoja, wewe. Unaona huyo anataka kumtolea mimi mteja wako.
Sitaki nikuharibie. Twende kwanza huku. Huku, twende huku. Huku.
Baba, nilegezee kidogo hapo. Nani kuja kiasi hicho?
Kuuliza.
Wewe niachilie sasa.
Kwa nini nakuuliza? Nakuuliza. Kwa nini umeuza shamba la baba yako? Kwa nini umeuza shamba la baba yangu?
Wewe una uhakika
Shamba ni la baba yangu, ni la baba yako. Umeoa familia yetu, familia yako. Nakuuliza.
Wewe nisikilize sasa na mimi.
Nini?
Mimi nimeuza shamba, nimempa kijana afanye kazi. Acha mambo yako ya ajabu.
Shamba letu umeuza, umeuza shamba, umeuza shamba, umeuza shamba, umeuza shamba letu.
Unani wao acha.
Kwanza wewe hebu kuja. Kwa nini umeuza shamba letu? Kwa nini umeuza shamba letu? Kwa nini umeuza shamba letu?
Wako niachie. Niachie shamba letu. Niachie. Niachie baba.
Kwa nini umeuza?
Baba, unanipiga mimi ni mume wako kabisa, unanipiga hivi.
Umeuza shamba la. Mimi ni mume wako. Mimi ni mke wako.
Kwa hiyo wewe sio mke wangu. Wewe nisikilize.
Munishike. Munishike.
Hiyo swala la shamba
Munishike. Munishike. Shike. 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 Shike mimi.
nakwambia umejichanganya. Wewe huwezi kanivunja mimi. Mbwa mkubwa, mbwa mmoja wa kizungu. Wewe ni mke wangu. Yaani hiyo shemeji imewekwa kwa ajili ya kulinda jinsia yako.
Mimi ni mke wako.
Acha mambo yako ya ajabu.
Mimi ni twende. Twende. Twende huko.
Twende.
Kahaga. Wewe uje huku.
Mbona sasa nadharaulika kwenye nyumba yangu sasa?
Njoo, umeona mbuzi yako hii?
Eh?
Mbuzi yako hii hapa. Mbuzi yako dada yangu hii hapa. Sasa nataka useme kaaga hapa. Imembweta mbweta, imembweta we kwenye mali ya baba yangu mimi. Nataka shamba. Alo, nataka shamba. Mimi nataka shamba.
Wewe yani wewe ni mjinga mmoja tu wewe.
Unauzaje? Usiseme mjinga kwenye mali yangu. Usiniite mjinga kwenye mali yangu.
Wewe ngoja wewe.
Umesikia? Ni mali yangu mimi na baba yangu mimi. Haujaoa familia, ulimwoa huyu.
Kwa wewe. Kwa hiyo wewe unanifokea mimi. Hapa mimi ndo nyumbani kwangu, sawa?
Hata kama
Hapa ndo nyumbani. Sasa mimi kama mwenye nyumba na uwezo wa kutoa maamuzi sasa, unasemaje?
mimi nataka shamba bwana. Mimi
Sikiliza nikwambie mume wangu.
utatoa maamuzi, maamuzi.
Kaka, subiri kwanza. Kwani mume wangu lile shamba ina maana ndo umeuza au mlikuwa labda mnapima tu au imekuwaje?
Mimi sijauza yule, mimi nimemwambia pale alime.
Hela aliyokunywa pombe ameitoa wapi?
Mbona mimi nimeona hadi anakupa hela nimeona.
Hela ameitoa wapi? Alitoa hela ya
Mimi nimemlipa hela ya kazi na change ndo akawa ananirudishia sasa.
uongo, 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 uongo.
Amenirudishia change sasa, unanibishia. Aha.
Huo ni uongo.
Unanibishia sio? Sasa sikiliza baba, wewe kama unajitia mjuaji, unajijua mjuaji, mimi sasa ndo msukuma wa kwanza kuwa na maamuzi magumu.
Usinitishie.
Ehe. Baba, hii takataka yako si ni dada yako huyu, na umenizalilisha kwa watu pale.
Umeona?
Nisikilize, umenizalilisha mimi mbele ya watu.
Umeona? Dada yangu, umeona?
Unaona mmenivua shati huyu, mimi wa kutembea hivi kweli? Sasa beba takataka na wewe, naomba uingie ndani ubebe manguo yako uende kwenu.
Mimi
Dada yangu usimuite takataka. Dada yangu sio takataka.
Kwanza akili wewe na yeye ni moja tu, wajinga wakubwa.
Mimi nilikuambia siku ya kwanza inakuja hii. Nilikuambia hii ni umbwa. Dada yangu, hii ni umbwa.
Unanitukana.
Hapa mimi siondoki mume wangu. Hawa watoto tunawalea wote hapa, ila cha muhimu hiyo hela uliochukua kule ilete hapa. Sisi ndio wenye lile shamba. Na nilishakwambia ile shamba haliuzwi.
Wewe sijui umeenda kuuzwa kwa ajili ya nini? Ile shamba tumekwambia haliuzwi, wewe umeenda umeliuza. Haya, tunaomba hiyo hela hapa na mimi hapa sitoki, mimi hapa ni kwangu.
Wewe una akili.
Sasa kama nasema wewe hautoki, nakwambia mimi kwa nguvu ya geleda hapa unaondoka.
Wewe una akili.
Sitoki, labda lije greda linizoe.
Kama hii nyumba ulijenga ni wewe.
Ila
Mimi si mnaniita ni takataka.
Takataka.
Beba na wewe hii takataka yako ukaishi nayo kwenu. Mimi siwezi nika dada yako naomba umbebe kuanzia sasa hivi. Vile umenizalilisha mbele ya watu, mimi navuliwa manguo hivi. Unaondoka.
mimi mume wangu hapa mimi siondoki.
Nako
Ah, watoto nafikiri nani atawalea? Yaani mimi niondoke niache watoto hao?
Kwani ni umuache?
Mimi siondoki.
Kwani ni umuache?
Hapa kinachotakiwa wewe ulete hiyo hela, tujue tunafanyaje na maisha mengine yaendelee. Humu ndani mahitaji utoi. Umeenda umeuza shamba tena sasa umeenda umenywea.
hela hamna.
Alafu sasa unaniambia niondoke, mimi hapa siondoki.
We naomba unisikilize. Yaani kama kuhusu habari ya watoto, mambo ya Wanyanta mimi nasimamia kabisa. Wanyanta wawili hawezi wakanishinda na mama yangu pale naishi nao sasa.
Tuache watoto wangu walelewe na bibi yao, sijui na mama yako wewe, wakati mimi nipo mimi sijafa. Yaani labda palije greda linibebe, lakini mimi hapa sitoki.
Unaondoka na sasa nakwambia hivi, hawa Wanyanta ni bado wadogo, hawezi kunishinda mimi hawa.
Lakini mume wangu wewe mama.
Ondoka wewe, wewe.
Kwani dada yangu ulizaliwa na hiyo nguruwe?
Kumbuka mimi ni wewe ni mume wangu. Unaposema mimi niondoke hapo utaenda kunioa wewe.
Mashikolo makeni ya sasa wewe nakwambia ndio natoa uamuzi sasa.
Kwambie takataka haina akili.
Sasa kaka na umeenda, kaka ungemchukua taratibu uje hapa tuongee naye tuyamalize, sio mambo ya kwenda kugombana. Ina maana wewe umeenda umeanza kugombana tena huko. Eh?
Sasa si ameuza shamba.
Ona sasa lakini ni swala la kukaa tuongee.
Lakini
Haya, haya manguo yako haya, naomba uchukue sasa na ubebe sasa, uondoke.
Hivi mume wangu wewe leo hakunizalilisha mimi kweli wewe leo hakunizalilisha tulikotoka kwa kaka, usichukulie rahisi, mimi inaniuma mimi.
Mimi sijakuzalilisha, huyu ndo amenizalilisha kabisa.
chukua, kumbe dada yangu hata mvua imekatika.
Mimi nakuzalilisha wewe.
Twende bwana.
Mume wangu haya mambo ni ya kukaa kuongea,
Ondokeni bwana.
Twende
lakini
Hapana, ukae na mimi nini sasa?
bwana.
Ukae na mimi
Twende.
naomba watoto basi mimi niende nao, utakuwa unakuja kuwasalimia mimi.
utase.
Utupe watoto wetu.
Mume wangu, achana na kakangu, tukae tuongee mimi na wewe.
Mimi nimemaliza mama. Sirudi, yani aka mambo haya tukishatoa, sitaki mimi.
Njoo tuongelee ndani.
Ondoka bwana. Vipi?
Enda wapi? Mimi kaka yako.
Na nikitoka niwaone.
Kwani baba na mama yetu walivyokufa yalikuwa na nguruwe hiyo? Si ulikuwa mimi na wewe?
Nikitoka niwaone hapa.
Kaka utanioa wewe unaposema hivyo, mimi ni kaka, wewe ni kaka, huyu ni mume wangu. Mbona mnanichanganya?
Ni tusi hilo.
Ah.
Ni tusi hilo.
Sasa huyo ndo akakuoa sasa, kama mnaona ni simple hiyo.
Ni tusi hilo.
Nahisi huyo mdogo wako si kaka yako ni mwanaume bora. Nenda sasa ukaishi naye kama mume wako. Umbwa wewe.
Sasa mume wangu haya mambo sio kuongea mimi na wewe lakini.
Utaongea nini na mimi wewe? Naomba uondoke, sawa?
Nazalilishwa.
Mimi nimezalilishwa pale. Alafu saizi ati oh, mume wangu nisamee. Mimi wakuomba msamaha kijinga kijinga.
Natukanwa mimi.
Sio na kutukana bwege wewe.
Dada yangu usizalilike. Lete hapa. Twende, twende, hii takataka umbwa.
Niache watoto jamani.
Hii ni nguruwe ya Kichina. Huna akili pumbavu.
Asante mfugaji. Sasa kama mimi ni nguruwe wewe basi mfugaji, nashukuru sana.
Twende zetu. Twende. Twende, twende watoto watapita.
Mwaveja sana koi, mwaveja sana.
We ni umbwa.
Kulumba wawa.
Miguu yako imepinda hiyo.
Nalishindo lyako.
Kwa kazi inaendelea kwa kweli.
Eh.
Sasa mimi ningesubiri huyu naona kidogo kanawili.
Huyu bado mdogo. Tengeneza.
Alafu naona ndo anachemka. Huku ndo shilingi ngapi?
Hapo 500, 1000, 1500.
Shikamoo babu.
Baba.
Babu, samahani, nilikuwa natafuta kazi.
Bwana hapa kazi bwana.
Kazi
Vijana wangu wote wameshaenea.
hata kuosha vyombo, kuuza huko ndani.
Bwana hapa naona kazi sina hapa.
Sio ukalipua kiutumbo hicho kika.
Aya, sawa.
Wewe dada. Umesema unatafuta kazi, si ndio?
Yoyote ile kakangu.
Sasa mimi kuna mahali, kuna kazi hivi, sawa. Naweza nikaenda kukaanishia, lakini pale ile kazi nataka uaminifu mkubwa sana.
Yaani mimi ni mwaminifu, yaani sina tabia ya udokozi, yaani ni mwaminifu mpaka basi.
Upo tayari?
Ni kazi gani?
Pale bwana ni sehemu ya kuuza vinywaji, yani bar.
Ba, hapana kakangu, sijawahi. Kwani huwezi kunitafutia mgahawa labda sehemu kufanya fanya usafi?
Amna, mimi sio sponsor migahawa. Mimi hapa bwana bar huku na nafasi fulani sehemu. Kwa hiyo huku inakuwa ni rahisi sana kukuunganishia, lakini kwenye migahawa uongo nitakudanganya. Na ukichagua kazi hapa mjini, basi huu mji utauona kama kubwa kinoma, maana utazunguka.
Ba, hapana.
Yaani nakwambia pale unajishikiza hata muda kadhaa unatafuta job nyingine kwa kukusaidia tu.
Kula na kulala hapo hapo.
Pale fresh uhakika kila kitu. Kama upo tayari mimi nikupeleke.
Sawa, nipeleke tu kakaangu.
Eh bwana mzee. Ah, mzee naye katoka yuko kwangu, nilikuwa nimeshaioda. Hii hapa bwana. Twende. Haya bwana. Mama, nini hapa? Unazunguka huko. Mpaka unaona watu. Oi boss. Nisubiri bwana. Aje. Kama kawaida. Ai bwana, saizi harakati zimekuwa ngumu kinoma. Sema nimepambana pambana huko. Nakuletea huyo hapa.
Una kama uko serious ndugu yangu.
Siku serious kivipi?
Yaani wewe mhudumu kwenye baa.
Sasa hapa kisichofaa pale ni.
Mwanamke huyo unatafuta hela. Unavyomuona huyo mwanamke anafaa kuhudumia hapa na? Nishakwambia sifa za wanawake ambao anatakiwa kuhudumia humu ndani, anatakiwa kwanza wawe na muonekano. Wao wazuri, wana shape nzuri nini? Lengo na makusudi kwamba akimhudumia mteja basi mteja anashawishiwa kuendelea kununua vinywaji. Wewe mwangalie mwanamke kama yule.
Sikia nikwambie boss.
Subiri, wewe mwangalie mwanamke alivyo vile. Hata muonekano hana. Sifa mwanamke ambaye anatakiwa kwanza ana shape, ana muonekano mzuri, rangi nzuri, anaweza kuvuta hata mteja kuendelea kununua pombe. Wewe mwangalie mwanamke mfupi kabisa, kifutu cheusi kabisa kile ndugu yangu anakuleta humu ndani.
Sikia nikwambie. Ai.
Sitaanza kunikimbizia wateja humu ndani.
Amna, yule anatengenezeka yule.
Alivyo kana anatengenezeka wapi? Anatengenezeka wapi mwenyewe yule?
Sasa tajiri, unajua kabisa msimu wenyewe huu mbovu. Unajua nimemtoa mbali kinoma.
Wewe sema tunataka hela, ndio maana umemleta.
Si ndio?
Sasa mimi nataka huduma nzuri bwana ndugu yangu. Mimi najua kwenye masuala ya hela hivi ni hivyo.
Yule mimi najua ni sekunde tu basi, wewe mwenyewe hujafanya maamuzi yako.
Yaani mimi nakupa kama nakulipa wewe. Sikulipe kama kawaida.
Sasa hapo unakuwa na feli bwana.
Maki na kazi ya kumtengeneza huyo mwanamke. Yaani kazi ninayo kumtengeneza akae sawa.
Unajua nimemtoa mbali yule.
Ah bwana. Mshika hii. Mwanamke mzuri.
Sasa uongeze na nini?
Nikuongeze kitu gani na kutosha bwana wewe, mimi sinajua.
Nauli babu.
Kwani shida iko wapi? Hapa si kama ofisini kwako au kwamba nasema.
Haina noma.
Eh?
Usipate hata nili hapo.
Tafuta huduma wa kweli. Nataka tupate huduma nzuri yenye muonekano. Unapomweka hapa mteja anaenda kuvutiwa, ananunua pombe, anakunywa pombe. Na kumchukua sana achukua mwanamke kifuto kama atapeleka. Oya, uko wapi? Njoo mara moja. Mhudumu anatakiwa na muonekano.
Naambia meneja. Safi.
Mchukue dada.
Mtengeneze akae poa. Unaona alivyo.
Ah, meneja mtu mwenyewe ndio ule pale, sasa mimi namtengenezaje?
Wewe naye acha gubu ile siku mbili tu yule.
Yaani wewe meneja, shida yako ukishapata kama kuku ya kienyeji ndio unaniita mimi hapa bana. Kazi ndio unamuona mwenyewe yupoje yule.
Sio kuku wa kienyeji, wewe ndio kamtengeneze. Mbona anatengenezeka? Mimi nakuaminia wewe kwenye hii kazi. Mimi najua hujaifeli.
Ah, meneja mimi unanionea. Lakini sawa tu nitafanya hivyo.
Chukua basi. Nenda naye. Kwa hiyo
Mimi next week naingia Mbeya. Kwa hiyo nitaendelea kupambana pambana.
ufanye hivyo. Mimi ukitoa huduma vizuri mimi nakulipa fresh.
Shikamoo.
Wewe huyo.
Jambo.
Karibu.
Asante.
Yeah, kwa msikilize tu, mfuate wewe atakuhudumia.
Ah.
Mfuate wewe dada.
Japo moyo hauna subira, basi nijifunze kuishi bila we. Yani umoyo hauna fadhila, kumbe nilipokupa ukautoa na we. Na jukumu mwenyewe bila kukumiwe kesi ya mapenzi. Ah, we sindo yule ulisema utaniye. Umegeuka papa, umenimeza ukanitema ufukweni. Ah, nilidhani nimepata, kumbe mwenzangu kwangu na danga losheni. Ah, nitume na ya kutolea, kumbe mwenzangu naonga.
Yaani hapo sijui utanishaurije shoga yangu. Kwanza si nimeyavagaa tayari.
Nini? Yaani funguka mimi nielewe, maana unavyoniambia hivi hivi sikuelewi. Niambie moja kwa moja, nimeenda nimepata majibu haya.
Na mimba.
Mimba.
Sasa nini unachoshangaa kama nimebeba sijui gunia la mavi kichwani nini?
Aya shoga yangu, sitaki kuamini hiyo mimba itakuwa ndio ya yule kibodaboda asiokuwa na hela.
Huyo huyo.
Kwa hiyo
Yaani mbaya zaidi nimemwambia hataki hata kusikia, ni kwanza sasa anasema amerudisha penzi kwa mke wake, yani nasikia limewaka moto. Yaani liko hivi, hataki hata kuniona.
nilikuambia. Yaani nilikuambia. Sasa sikia nikwambie kitu shoga yangu. Hiyo mimba ni kuitoa tu. Hamna lingine ambalo litakalofanyika kwa sababu wewe unatafuta hela, sielewi unapelekaga wapi, sielewi unafanya nini, yani kama una ulivyo sasa hivi, yani mzee si mzee, aya una mimba, nikule wewe nilee na mimba yako. Sasa shoga yangu, hapo nachokushauri mimi, utachagua moja, hiyo mimba utoe ama ukusanye nguo zako urudi huko kijijini kwenu ulikotoka kwenye maisha magumu. Utachagua moja. Mimi siwezi kulea ujinga.
Hata sijui nisemeje. Mimi naomba kwanza, naomba usiwe kama unanifokea, unajua najisikia vibaya. Naomba unisaidie tule. Yaani mimi kutoa mimba kwanza naogopa kwenye maisha yangu sijawahi.
Wewe umefanya mambo ya hatari mangapi?
Ah, lakini sio kutoa mimba.
Kutoa mimba ndio uone kama ni swala dogo.
Yaani mimi ikatokea tu yani nimefanikiwa. Si yani unajua kwanza siamini. Yaani nitatoa mimba na nitabaki kuwa mzima.
Unakuwa mzima shoga yangu, mimi nimekwambia nimetoa mimba nne.
Ha!
Nne na unaniona niko bado barabarani. Kama sijazaa. Haya, wewe mwenzangu hiyo moja tu unakuamua.
Eti kama sijazaa. Umezaa tayari, wewe ni mama wa marehemu wa watoto wanne.
Au unasema wewe hapo nani anayejua kama nisingekuambia anayejua nani? Siri yangu mimi na wewe dokta. Wewe fanya kuinuka hapo shoga yangu tukauze simu kwa dalali tuende kwa wewe dokta. Mapema kabla hakijakuwa kikubwa kabisa.
Eti binadamu ni mchanga, kitakachobaki milele mimi. Watoto wa zamani waliimba bwana, sio vitoto vya siku hizi. Ninaimba ujinga ni kuwaza mapenzi tu, mapenzi tu. Sio vitoto vya siku hizi. Anakwambia pombe pombe pombe, sio sigara, pombe ya nyoko. Dada. We dada. Dada yangu. Oh, ho, ho. Kaka kaka. Kaka kaka. Kaka kaka we dada. We dada wewe. We dada. Dada yangu. Dada yangu. Dada yangu. Dada yangu. Dada.
Samahani. Dokta, dada yangu.
Kwanza nitangulize pole sana. Nitangulize pole na pole. Najua nyinyi ni wanaume. Tuliza mimi. Sisi tunaelewana? Kiufupi mmemchelewesha sana kumleta. Ametokwa na damu nyingi sana. Kwanza nitangulize pole kwa bahati mbaya Mungu amempenda zaidi.
Nani dokta jamani?
Kwa tulie mzee.
Dadangu jamani.
Dokta, tuko wawili tu, dokta. Baba. Baba yangu ukikuwepo, usingeruhusu dada yangu aondoke kirahisi hivi. Ui, dada yangu kipenzi, dada yangu umeniacha na nani mimi?